E bwana, moja ya wasanii ambao wako vizuri wanajitahidi kuipeperusha bendera ya Tanzania hasa kwa upande wa wanadada, basi Nandy na yeye yumo. Ila kwa sasa hivi Nandy anapitia ishu moja ambayo ni nzito sana. Nandy pamoja na mpenzi wake ambaye ni Billnass, yani Bilinenga, imefikia mahusiano yao ni kama kizungumkuti hivi, na moja ya wadau ambao wako chini kabisa pale pale katika hiyo empire ya Nandy wameweza kutusanua siri nzito ambazo zimeweza kufichika na zipo zinazofanya mambo ya Bilinandi, yani mambo ya Billnass na Nandy, yani ndo kapo jinsi ilivyokuwa inakwenda sasa, anajiita Bilinandi. Kwa hiyo mtazamaji, inavyokwenda chini chini ni kwamba hawa watu yani kuna visa vingi sana vinavyoendelea chini yao, lakini sasa tunataka tukusanulie siri kubwa nzito inayofanya penzi lao lizidi kuyumba. Unaambiwa ni siri nzito kama tatu hivi. Sasa jambo moja ambalo limeweza kuwa wazi, linasemekana kwamba ni sababu kubwa kwamba Billnass, na ndio maana anakuwa hataki tena mahusiano na Nandy, ni kwa sababu Nandy, siri moja ambayo ni nyepesi nyepesi inasemekana, lakini kwamba Nandy hajatulia, ni mtu mhuni, yani anapenda mabwana, anapenda ma six pack, anapenda kwichikwichi sana, na ndio maana inakuwa hivyo. Lakini sio kupenda tu kwichikwichi, yani anagawa kitumbua sehemu nyingi, hatulizi kitumbua chake sehemu moja, kwamba kitumbua chake kiwe kina kwichikwichi na mtu mmoja. Sasa inavyosemekana ni kwamba huyu mtu ana kwichikwichi wakati mwingine mpaka na mabaunsa. Hizi taarifa ni kwamba zimetoka kwa mtu wa ndani sana, yani yupo humo humo kwa Nandy, yani ni timu Nandy humo humo, lakini sasa inasemekana iko hivyo. Na nikukumbushe kitu kingine kwamba huyu Nandy inavyosemekana anapenda kwichikwichi, na si bora angekuwa anapenda kwichikwichi kwa mtu wake, lakini yeye kwichikwichi anaipeleka popote pale. Sasa kitu ambacho Nandy ya Billnass kilimfanya akasirike zaidi ni kwamba alipokuja Mopao, sijui unanielewa nikisema Mopao na maanisha alipokuja Koffi Olomide kutokea nchini Congo DRC, ambapo alikuja kufanya kazi na Nandy, inasemekana mapokezi yale yote yalikuwa yupo mzee Mopao, alikuwepo ndani ya mjengo wa Nandy. Sasa shughuli zote walizokuwa wanazifanya katika hiyo mjengo ni kwamba Mopao alikuwa anakasogeza kitu, yani alikuwa anazungushiwa mauno, yani humo ndani kwa Mopao, yani Koffi Olomide chumba chake, anaenda naye Nandy anakwichikwichi. Sasa sijajua Billnass, yani Billnass au Bilinenga alikuwa wapi huo muda, na inasemekana sasa baada ya kusanuka Billnass, na ndio maana hataki tena mchongo wa kuendelea na mahusiano hayo. Sasa hizi ni zile zilizosanuka sanuka, mtazamaji. Japo kuna jambo jingine ambalo Billnass mwenyewe alisikika akiropoka akiongea kwenye media fulani hivi kwamba kama mwanamke au una mpenzi anakuchiti na mwanaume mwingine, ni moja kwa moja basi huyo mtu ananichiti mimi, lakini vile vile anamchiti yule mwanaume ambaye yuko naye. Na hiyo kitu kilimkasirisha kwamba huenda huyo mwanamke hajatulia, ana mambo mengi, yani kwichikwichi na watu wengine wengi, yeye sio kitu cha ajabu. Yani yeye kitumbua chake kukizungusha kwenye mashine zingine, yani kwenye mihogo mingine, ndio inakuwa changamoto kwake Billnass. Hicho kitendo yeye hakitaki, anataka kitumbua akile mwenyewe, yani akila leo akibakishe aje ale baadaye akibakishe, lakini Nandy hataki. Sasa kubwa kuliko ni kwamba kuna mtu mheshimiwa, yani kigogo mmoja, sijajua ni waziri gani, sijajua ni mbunge gani, sijajua ni bosi gani, sijajua ni tajiri gani. Inasemekana yupo na Nandy ana kwichi kwichi vya kutosha, yani ni mwendo mdundo, anarushwa rushwa, anadundishwa kama kitenesi. E bwana, anadundishwa kama kitenesi, twiti tutu titi tutu titi tutu. Yani sasa hicho kitendo Billnass Bilinenga Kinamuumiza na yeye hakitaki. Kwa nini kitumbua kiliwe na bosi mkubwa, mkurugenzi, yani mfanyabiashara mkubwa, tajiri mmoja hivi? Yani kwa nini kitumbua changu kiendelee kutaabishwa na mtu mmoja huko aendelee kukitafuna? Hicho kitendo Billnass, yani Bilinenga, kinamuumiza, kinamfanya aonekane kama vile yani sio mwanaume tena. Yani ndo hana namna, kwamba mwenye pesa ndo anayeweza kupata vitu vingi kwa urahisi, lakini kama huna pesa unatulizwa pembeni. Sasa hayo yote 10, hayo yote 9, lakini la 10 na la mwisho ni kwamba Billnass hatakiwi kwenye ile familia ya Nandy. Yani wazazi wa Nandy hawamkubali kisawasawa mshikaji, yani ni kama vile mshikaji anatumia mali za bibie. Kwa hiyo kitendo hicho Wapare hawataki, yani Wapare wameona kama vile yani mwanawe ananyonywa Nandy kiasi kwamba mpaka anakonda. Kivipi? Ni kwamba gari nyingi za Nandy anakuwa anazitumia Bilinenga Billnass. Mjengo mkubwa anaweza kakaa kwa Nandy Billnass, na wakati huo yeye Nandy ndo ana mjengo mkubwa, na wakati vile vile mshikaji ni maisha ya kawaida. Sasa kitu ambacho kimekuwa ni tatizo, mara nyingi familia ikikukataa pande moja, yani kama ni mwanamke familia ikikukataa kwa mwanaume inakuwa ni tabu kidogo. Basi kwake Billnass amekataliwa huko upande wa ukweni. Inasemekana kwamba hawataki kwa sababu Wapare wanataka jamaa awe na mshiko wa kumzidi Nandy. Lakini kingine ambacho kinasemekana ni kwamba wanasahau kwamba huo mshiko ambao anaupata Nandy ni mastermind mkubwa yupo ambaye ni Billnass. Billnass yeye ndo mwamuzi na kupanga mipango ya kifedha, yani mchakato wa kutengeneza mtonyo kwake Nandy. Michongo yote ambayo anaisimamisha Nandy au anafanya biashara manini, nyuma yake yupo Bilinenga. Wazazi hawalitambui hilo. Nikukumbushe kwanza jambo moja kwamba Bilinenga, yani Billnass, ni msomi na amesomea masomo ya biashara. Kwa hiyo na ndio maana ukiangalia vitu vingi Nandy anavyovifanya vya kibiashara vinatoboa kiuraini, ni kwa sababu mastermind yupo nyuma, anafanya jambo lake lililo jema kabisa kumfanya Nandy aendelee kupepea, Nandy aendelee kuwa yani kuwa kileleni, yani anapaa mawinguni, ni kwa sababu ya mshikaji, michongo au miplani ambayo anampatia. Lakini Wapare hawalioni hilo, wanaona kama mwanao anatumiwa, yani anatumika. Kwa hiyo hiyo ni issue ambayo Wapare hawataki, na ndio maana sasa ikafikia hatua mshikaji akamind. Lakini si kwa hili tu sana, lakini lilomfanya Nandy Bilinenga aonekane sasa sitaki tena mahusiano na huyu mtu, yani kitumbua chake kinazurura kila sehemu, kitumbua chake kinazungushwa huku, mara kinarushwa na kigogo, mara kinarushwa na bouncer wake, mara kinarushwa na watu wengine, wanamziki wenzake, mpaka Mopao naye anakuja na kirusharusha. Nandy amekuwa hivyo, ndivyo kinachosemekana. Kwa hiyo Billnass amegoma kabisa tena kuendeleza huo uhusiano. Mtazamaji, hayo ndiyo yaliyosemekana. Mimi sisemi kwamba ni yamethibitishwa, ila ni maneno ambayo ni story ambazo tumeletewa na source kubwa kutoka kwao, yani Team Nandy, na hicho ndicho kinachozungumziwa. Lakini haya yote yaliyozungumziwa yanasemekana, hatusemi ni ya ukweli moja kwa moja, hapana, ni maneno yanayosemekana yanayosadikika kwamba hiyo ndo sababu Billnass hataki tena mahusiano na Nandy. Mtazamaji, toa maoni yako huko kwenye comment na sisi tuende kuelewa, tujue mchango wako au mtazamo wako kwa hili lililozungumziwa ni kweli au ni basi tuna ni mieyusho. Asante, bye bye.